Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, na kukaribisha katika kipindi cha leo ambapo tunaangazia kuhusu msamiati wa mahakamani. Kwanza, mahakama ni nini? Mahakama ni sawa na koti na ni mahali ambapo kesi husikilizwa na kuamuliwa. Unapata mtu amefanya kosa, anapelekwa pale, kesi inasikilizwa, kisha inaamuliwa. Hilo jengo ambalo watu ingia ndani, kuna watu mbalimbali, kuna hakimu, kuna washukiwa, kuna wale ambao ni washtaki. Mahali ambapo wanaenda kusikiliza kesi tunasema ni mahakama ama koti. Kuna mshukiwa ama mtuhumiwa. Huyu ni mtu ambaye amekamatwa ama ametiwa mbaroni akishukiwa ama akidhaniwa kuwa amefanya kosa fulani. Kumbuka, ukiwa mshukiwa si lazima iwe ati ulifanya kosa fulani, ni kudhaniwa tu, nadhaniwa labda huenda ni wewe ulihusika katika kosa fulani. Kwa hivyo unakuwa mshukiwa au mtuhumiwa. Pingu, wakati mtu anakamatwa akidhaniwa amefanya kosa, anatiwa vyuma fulani ama vikuku kwenye mikono, hizo ndizo zinaitwa pingu. Alitiwa pingu mkononi, alitiwa pingu mkononi. Alafu kuna mshtaki. Mshtaki ni mtu ambaye amepeleka kesi mahakamani. Tuseme sasa ni mimi ng'ombe wangu alikuwa ameibiwa ama aliibwa, tunasema sasa mimi ndiye nitakuwa mshtaki, nimeenda kushtaki mtu mahakamani. Kama ni kalamu yako imepotea, unapeleka kesi fulani kwa mwalimu. Sasa wewe ukipeleka kesi unakuwa mshtaki, wewe umeenda kushtaki katika mahakama. Alafu kuna mshtakiwa. Mshtakiwa ni mtu ambaye amefikishwa mahakamani, mtu ambaye amefikishwa mahakamani ili aweze kujibu mashtaka. Kwa hivyo akiwa hajafikishwa mahakamani ni mshukiwa ama mtuhumiwa. Akifikishwa mahakamani anakuwa mshtakiwa, anaanza kushtakiwa sasa. Alafu kuna shahidi. Shahidi ni yule mtu ambaye aliona kitendo kikifanyika ama alishuhudia, alisikia jambo ambalo lilikuwa likiendelea mahali fulani, moja kwa moja tunasema anaitwa shahidi. Na wingi wa shahidi ni mashahidi. Kuna kizimba. Wakati watu wameenda pale mahakamani ama kortini, unapata wamesimama mahali ambapo kuna kisanduku ambapo wanaonekana sehemu kutoka hapa kwenda juu. Sanduku hilo tunasema linaitwa kizimba. Kizimba, hapo ndipo kunaitwa kizimba. Sehemu kama sanduku ambapo mshtaki, mshtakiwa ama shahidi husimama. Kuna kiongozi wa mashtaka. Kiongozi wa mashtaka ni yule mtu ambaye anaongoza ama anaelekeza shughuli pale mahakamani. Unasikia akisoma kesi, anaelekeza kutoka hoja moja hadi nyingine, tunasema anaelekeza. Kwa hiyo kiongozi wa mashtaka ni anayeelekeza kesi mahakamani. Karani wa koti. Karani wa koti ni yule ambaye anahifadhi ama anashughulika na nyaraka. Nyaraka ni kutokana na neno waraka. Anaziweka pamoja faili. Vile vile huyu ni mtu ambaye anapatia yule ambaye amesimama pale mwongozo faili, kama ni karatasi ambayo anahitaji anapatia jaji ama anapatia kiongozi wa mashtaka. Kiongozi wa mashtaka, kuna kitu ambacho unafaa kujua, ni yule ambaye anapatiana tuseme Biblia ama kitabu chochote ambacho ni cha kidini ili mshukiwa ama mshtaki aweze kuinua ili kuapa. Mkalimani, kumbuka kuna watu ambao wamepelekwa mahakamani ambao hawaelewi lugha ya Kiswahili, hawaelewi lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo kuna mtu ambaye anatafsiri ama anabadilisha lugha moja hadi nyingine. Kama mtu ambaye anahusika ama mshtakiwa ni mzee sana na hata haelewi lugha nyingine isipokuwa Kikuyu ama Kikamba, kuna mtu ambaye atafsiri lugha ile ya Kikamba hadi Kiswahili ama hadi Kiingereza. Kwa hiyo tunasema anaitwa mkalimani, anaitwa mkalimani. Vile vile unaweza kumuita mtafuta ama mtarijumani. Mahabusu. Mahabusu ni mtu ambaye amefungwa ili asikilize kesi yake iweze kuamuliwa, anaitwa mahabusu. Na wakati mwingine anafungiwa rumande. Kwa hivyo rumande ni mahali ambapo mahabusu hufungiwa akingojea kesi yake iamuliwe.
Vile vile baada ya kukamatwa, ukipelekwa mahakamani, kuna watu wengine ambao ukataa, wanasema ah, mimi sikuiba chochote, mimi ni mtu wa kanisa bwana, mimi watu wananiambia tu niliiba na si mimi. Ukikataa unarudishwa rumande ili uweze kungojea kesi yako iweze kusikilizwa siku nyingine. Wakili. Wakili ni mwanasheria ambaye amesomea mambo ya sheria, ambaye anawakilisha mshtakiwa ama mshukiwa ama mshtaki. Kwa hivyo anaitwa wakili, anayewakilisha. Kwa lugha ya Kimombo mnasema ni lawyer, mtu ambaye anawakilisha mshtaki ama mshtakiwa. Kuna hakimu au jaji. Huyu ni mtu ambaye anatoa uamuzi wa kesi. Kumbuka tukienda pale uwanjani kuna mtu ambaye anatoa maamuzi ya mpira. Kwa hiyo tukisema jaji ama hakimu wa soka tunasema huyo ni refa, lakini tukienda mahakamani tunamuita jaji au hakimu, mtu ambaye anatoa uamuzi wa kesi. Jela au husuni au gereza, hapa ni mahali ambapo mtu akipatikana na kesi hufungwa, labda unafungwa kwa miaka 10 ama unafungwa kwa miaka 5 ama miezi 2. Mahali unafungiwa tunasema ni jela au husuni au gerezani. Mfungwa. Sasa kuna tofauti kati ya mshukiwa, ulikuwa unadhaniwa kuwa umefanya jambo fulani, ukishtakiwa unaitwa mshtakiwa, ukipatikana na kosa sasa unaitwa mfungwa na unapelekwa jela au susini ama gerezani. Kwa hivyo unakuwa mfungwa. Kwa hiyo mfungwa ni mtu ambaye amefungwa gerezani baada ya kupatikana na kosa. Hukumu. Hukumu ni ule uamuzi ambao unatolewa na hakimu ama jaji. Tukimalizia malizia, ithibati. Tuseme jirani yako alikuwa anasema hii mbwa wangu alikuwa ameibwa. Sasa yule mbwa ama ng'ombe ama chochote ambacho kilikuwa kimeibwa kikipatikana, tunasema hicho kitatumika kama ithibati. Lugha ya Kiingereza mmezoea kusema evidence, na tunasema ni ithibati, kitu cha kudhibitisha. Kama ni huyo mbuzi ambaye alipatikana na mshukiwa, tunasema huyo mbuzi atakuwa ithibati. Nimezungumzia kutiwa mbaroni, inamaanisha kukamatwa na polisi. Faini. Wakati mwingine mtu akipatikana na kosa huenda atozwe faini ama atozwe pesa, anaambiwa utatoa pesa milioni 1 kwa sababu umepatikana na kosa. Kwa hivyo ni pesa au kitu ambacho kinatolewa na mhalifu baada ya kupatikana na kosa. Watu wengine hufungwa gerezani na vile vile wanatozwa faini. Wengine wanatozwa faini na wanatoka wanaenda nyumbani. Dhamana. Kuna watu wengine ambao hawataki kusikiliza kesi wakiwa pale mahakamani, kwa hiyo tunasema wanafaa kutoa dhamana ili waruhusiwe kwenda nyumbani, watakuwa wanakuja tu kusikiliza kesi. Baadaye watiwe rumande, wawe mahabusu, wao wanaamua wacha nilipe kitu fulani ili niachiliwe niende nyumbani. Naam, msamiati ni mwingi, lakini kwa wakati huu mimi naomba radhi kwa sababu sitaendelea kupita pale. Naam, natumai umepata mawili matatu tukifikia pale 21 kuhusu msamiati wa mahakamani. Asanteni sana kwa kusikiliza na Mungu awabariki. Kwa heri.